Unatoa sadaka za shukurani? Unaambia watoto wako nyumbani yale mambo Mungu alifanya? Shukurani gani unarudisha kwa kila yule alikufanyia mema? Siku hizi ambazo tunaishi watu hawana shukurani. Hawana shukurani. Unaweza kumfanyia mambo mazuri, lakini yale atakurudishia yatakuwa mengine mengine. Lakini huyu alikubali kabla ya kwenda kujionyesha kwa makuhani, ninamjua aliyeniponya. Na akarudi kwa kushukuru kwa sauti kubwa, tena akasujudu mbele ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Usijali. Yesu wale tisa alijiuliza wanakwenda wapi. Alijua kama wamepona, sababu yeye ni Mungu, aliwaponyesha wote. Na alishangaa kuona watu 10 walikuwa wanadharaulika kwanza, walikuwa walishatupiliwa mbali, lakini ninawaambia tu waende kujionyesha kwa makuhani. Huyu mmoja tu ndio anarudia. Na kusi uwe mmoja wa wale ambao Yesu amefanyia, usiache kumshukuru kwa kila jambo analolitenda maishani mwako. Wewe na mimi tusiache kumshukuru kwa kila jambo analolitenda maishani mwetu. Akitupatia watoto tushukuru, tusipowapata tushukuru, akituponya magonjwa tushukuru, sababu yeye ni mfalme wa wafalme. Na kila siku Yesu anadili na mtu mmoja mmoja. Hata neno lake linasema mtu mmoja mwenye dhambi akitubu dhambi zake, mbinguni kunakuwa sherehe. Na huyu alikuwa mmoja ambaye alirudi. Yesu alifurahi sana, akaona ya kwamba huyu anafurahi kwa kitendo ambacho nimemtendea.
Amen.
Na sisi tuwe na shukurani mbele za Mungu kwa yale yote anaendelea kututendea katika maisha yetu.
Naam.
Wengine wanawaza ya kwamba mahali nilipo ni sababu hivi, niko hapa sababu hivi. Ni Mungu ndiye anataka uwe pale.
Ndiyo kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen, amen.
Huyu mkoma akaona ya kwamba sitaenda kujionyesha kwa makuhani, sababu haiko kuhani ndio aliniponya, ni Mungu.
Hallelujah.
Ni Mungu ndiye anatutendea. Makuhani wanatuombea na Mungu anatenda. Yesu anatenda. Sherti tumrudishie yeye shukurani na tuseme asante kwa Mungu, sababu tuko wazima, tumepona, tunalishwa, tunavikwa, tunatembea, tunaishi ni kwa sababu ya Yesu.
Ndiyo.
Kama wewe hauzoei kushukuru Mungu, anza leo kushukuru kwa yale yote. Usiseme uko hivi. Shukuru kwa yale yote uliyo nayo. Shukuru kwa mke uliyo naye. Shukuru kwa mume uliye naye. Shukuru kwa watoto ulio nao. Shukuru kwa miaka ambayo umefikia. Sababu walio wengi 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 mlianza nao safari lakini hawako tena. Wewe uko mzima na mimi niko mzima. Ukihesabia wale marafiki zako, utahesabia wangapi walishalala, lakini wewe ungali mzima. Endelea kushukuru Mungu na ubaki katika mapenzi ya Mungu, uachane na dhambi. Uache kutenda dhambi, ili siku moja umuona huyu ambao unashukuru kila siku hapa chini ya jua, ana maisha ambayo anatuandalia maisha ya milele. Na wale wote ambao wataacha dhambi na kutembea katika neno lake na kulitii, wana mahali wanawekewa katika ufalme wa mbingu. Rafiki yangu, siku ya leo nakusihi wewe na mimi tusiache kumshukuru Mungu kwa yote anayotutendea. Neno hili ndogo libaki kwako na kwangu. Amen.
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 Amen. Kabisa tunashukuru kwa neno, na Mungu ni mwaminifu, ni lazima tumshukuru, na tunaenda kuomba kwa kushukuru Mungu, na ule ambaye anatufuata kwa mbali ama karibu, lakini ile ambayo anaweza kutengeneza kwa Mungu, anaweza kuwa yuko anaongea na Mungu wake. Mungu ndiye anajua. Sisi sote tunaomba pamoja kwa kuletea Mungu shukurani. Mungu tunakushukuru kwa sababu umetufanya kabisa kuwa wanadamu, haukutuumba wanyama, umetuumba kwa mfano wako.
Oh, asante Baba, asante Baba. Wewe wewe ni wewe ni uwezo yote, wewe hakuna mwingine kama wewe.
Tunakushukuru kwa neno la asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa matendo makubwa ya ajabu ambayo unatenda usiku na mchana.
Sababu siku ya leo tunashukuru kwa kuwa tungali hai kwanza.
Tunashukuru Bwana kwa sababu tuko wazima.
Tunashukuru sababu kwa tunakula na tunatembea kusudi lakini Baba, siku
Wengi wamelala hospitali na wengine hawako tena, kama vile tumesikia Injili, wale ambao tulikuwa pamoja, wale Ambao walikuwa mbele zetu ama nyuma zetu,
tunashukuru sana
Yesu, na sasa
wengi hawapo, wale ambao tulikuwa tumejua hawapo kabisa, ila Bwana sisi tupo, na ndio maana tunakushukuru.
wengi tena kumbuka hapo.
Asante Yesu, jina lako libarikiwe Baba.
Asante Mungu kwa sababu unastahili kusifiwa, unastahili kushukuriwa.
Jina lako lipewe sifa Yesu.
Huyu mkoma mmoja alirudia kurudisha shukurani, na sisi tunakushukuru Bwana.
Lakini leo ndugu zetu wakumbuke. Asante.
Asante kwa sababu umetutosha mbali, umetuleta hapa mahali ambapo umetutosha.
Yesu, asante Baba.
Tulikuwa kwa hali ile ambayo ya kudharaulika, ila kwa leo umetutosha Afrika.
Asante
Leo tunaishi katika nchi ambayo imekuwa nchi za wazungu. Ni wewe Mungu ulifanya hivyo, sio kwa nguvu zetu, sio kwa akili zetu, sio kwa sababu tuna hiki ama kile, lakini neema kutoka kwako tumeneemika kuja hapa.
Tukuka Yesu, tukuka, tukuka mfalme wa nguvu, tukuka Yesu, inua milele.
Asante Bwana kwa hayo yote. Asante kwa ulinzi ambao umetulinda. Asante kwa kutupigania vita. Asante Bwana kwa kutupatia jamaa na watoto wote unawalinda na kuwabariki.
Asante sana Yesu.
Asante kwa sababu Mungu uko mwaminifu. Na wale wote ambao wana lile ambalo watazungumza, labda mara kwa mara hawakushukuru, Mungu wasamehe. Na labda wana dhambi zingine ambazo zimewalemea kila siku, wana shida zingine ambazo zinawalemea, wana mizigo na magonjwa na matatizo mengine, tunawaombea Mungu wakutane, uende kutatua shida zao, uende kuwapigania, uende kuwatetea, onekane kwao Bwana, leta suluhu katika maisha yao. Wana mahitaji, hata kama mchana wanatembea lakini usiku wanalia kwa sababu ya shida mbalimbali. Bwana watatulie shida hizo.
Watatulie shida.
Asante Mungu kwa sababu uko mwaminifu na unasikia, katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo itawanyike pamoja na sisi sote. Amina.
Amen.
Amina.
Mungu apewe sifa.
Amen.
Amen.